Oh yes, e bwana, Uhakika nyimbo ya Ibraah ambayo siku ya jana rasmi imetoka remix akiwa amemshirikisha mwanadada kutoka pale WCB. Namzungumzia Zuchu, malkia mwenyewe kabisa, au sio bana, mke wa Diamond Platnumz Lukuga, ama tunaweza kusema ni first lady wa rais wa WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Yes, siku ya jana Uhakika ambao ni moja ya ngoma za mapenzi ambazo zinapendwa sana kwa hivi sasa kwenye game hii ya Bongo Flava toka imeachiwa ama imekuwa release kwenye platform za mitandao. Ngoma hii imeweza kuwa ni namba moja, inasikilizwa sana na watu wanaipenda kutokana na aina ya uimbaji pamoja na mashairi ambayo yameandikwa kwenye ngoma hiyo. Ndio kitu ambacho watu kinawavutia kwa sababu huenda inagusa hisia zao moja kwa moja, hasa linapokuja swala zima la mapenzi. Unajua imekuwa kama surprise, watu hawakujua kama Ibraah angeweza kufanya remix na Zuchu. Kwanza imekuwaje? Ngoja nikuchukue nikurudishe nyuma kidogo. Ibraah kwa nini amefanya ngoma na Zuchu? Huenda ukaconnect dot alafu ukajua ni kwa sababu gani au kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia. Yes, unakumbuka Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa pale Konde Gang wakiwa chini ya Harmonize. Yes, lakini kwa hivi sasa ana takriban karibia mwaka unakwenda kukamilika toka aondoke kwenye recording label hiyo. Lakini namna ambavyo aliondoka unaweza kusikia aliondoka kwa maneno mengi sana. Yes, kashfa kibao pamoja na malalamiko mengi ambayo aliyatoa kuhusiana na Harmonize ambaye alionekana kushindwa kumanage ama kumwendeleza Ibraah na muziki wake. Na hayo yalikuwa ni malalamiko makubwa sana Ibraah kwamba lebo imeshindwa kutekeleza yale ambayo ilimwahidi kuyafanya, ikiwemo pia kuwekeza kwenye muziki, video pamoja na audio hazikuwa zinashughulikiwa ama lebo ilikuwa haihusiki kwa chochote. Kwa hivyo Ibraah alikuwa anakaa muda mrefu sana bila kuachia ngoma. Hivyo ikamfanya aone hapana, haifai. Lakini nyuma ya huu mchongo inasemekana kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz. Tumekuja kuzisikia siku za hivi karibuni kuwa Diamond ni miongoni mwa wasanii ambaye alimtafutia mwanasheria Ibraah. Mahusiano yao Ibraah na Diamond yalikuwaje? Ilikuwaje mpaka Ibraah na Diamond kutafutiana mwanasheria kwa ajili ya kwenda kumtetea ili kusudi aweze kuchomoka kwenye lebo hiyo ya Konde Gang? Yes, inasemekana kuwa Ibraah pamoja na Diamond walikutana, lakini Ibraah akawa ameomba msaada wa kusaidiwa. Diamond asivyokuwa na hiana akaamua kumtafutia mwanasheria. Tunafahamu Diamond na Harmonize hawako sawa, kwa sababu hata Harmonize pia naye alitoka kwa staili hiyo hiyo pale WCB. Kwa hivyo hawajawahi kuwa sawa, bado kuna ile beef la chini kwa chini. Kwa hiyo Diamond akaamua kumtafutia mwanasheria, dogo akapata mwanasheria mzuri akamtetea, akawa ameshinda kesi, akawa amepewa platform zake zote, lakini pia na kujiondoa pale kwenye lebo ya Konde Gang. Je, hatua hii ya Ibraah kutoka pale Konde Gang ilianzisha mahusiano kati yake na WCB na timu nzima akiwemo Diamond pamoja na wasanii wengine? Kwa nini imekuwa rahisi sana kwa Zuchu kufanya kolabo na Ibraah? Hili ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Huenda hii ikawa ni mchakato, ni process. Usije ukashangaa siku moja ukasikia ametangazwa kama msanii rasmi kutokea lebo ya WCB. Mimi siwezi kushangaa kama Diamond aliweza kumsaidia kumtafutia mwanasheria ili kusudi aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang. Lolote linaweza kutokea pia, anaweza kasainiwa chini ya WCB. Ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao wana uwezo mkubwa wa kuandika, wana sauti nzuri, lakini pia wana melody kali na wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuimba. Sikiliza goma la Uhakika, utakuwa unanielewa kitu ambacho nakizungumzia, lakini sikiliza ngoma zake nyingine zote za nyuma, utakuwa unanielewa kitu gani ambacho nakizungumzia. Anahitaji promo kidogo tu kuweza kwenda duniani ama ulimwenguni. E bwana, nenda kasikilize Uhakika ya Ibraah pamoja na Zuchu ambayo rasmi imetoka kwenye mfumo wa audio. Je, tusubirie video? Licha kuwepo kwa maneno mengi sana kwamba Zuchu karibu hajautendea haki wimbo huo wa Ibraah wa Uhakika kutokana na namna ambavyo ameimba. Toa maoni yako kama umesikiliza, unaweza kuandika maoni yako chini ya video hii kwenye comment section, tuambie nini maoni yako juu ya wimbo huo, lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV, Lakini pia TikTok pamoja na Facebook unaweza kwenda kwa tusearch hivyo, alafu tuweze kwenda sawa. Langu jina ni Anicet the Great.